Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele daima.
Kwa manufaa ya watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV pamoja na CPT TV, kwa majina yako unaitwa nani na unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Elijah Muridhi kutoka Kenya. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 4, nafanya nursing, na mimi ni mwenyekiti wa NMCS, National Movement of Catholic Student Kenya.
Okay. Hili ni kongamano lako la ngapi ambalo umeshiriki hapa Tanzania?
Hili ni kongamano langu la pili. Nilikuwa kongamano la mwaka jana kule Morogoro, Bagamoyo, na Rais mstaafu Okayo Joshua.
Na kongamano lako hili la pili, mwaka jana mlishiriki lakini hamkuwa kwa wingi ule ambao mmeshiriki nao sasa hivi. Je, ni ushirikiano gani ambao mnauona kati ya Tanzania na Kenya? Hali ya ushirikiano ipoje?
Ushirikiano huu ulianzishwa, nafurahia sana na wale viongozi wetu coordinators wakati walipokuwa wanafunzi. Ulianza mwaka wa 2015 na umekuwa ukiendelea vivyo hivyo, na tumekuwa tukiendelea na Watanzania wakikuja kwenye kongamano letu na sisi pia tunakuja kwenye kongamano lao. Mwaka uliopita mambo ambayo tuliona Morogoro, tuliwaahidi kuwa tutaongeza wanachama wetu ili tukirudi kule Kenya wakuwe motivated kuongeza imani na kuwa kumakinika katika imani.
Mwaka jana kongamano lilikuwa Morogoro, mwaka huu lipo Mwanza. Je, unayaonaje mazingira ya Mwanza?
Mazingira ya Mwanza yana baridi tofauti na Morogoro, kule kulikuwa na joto, bali nayo pia watu wameongezeka kwa wengi, na hii inakuambia ule moto wa vijana na Wakristu unaendelea bado kuongeza kwa Tanzania, na hili jambo ningetamani sana na ningeomba sana lingekuwa kule Kenya.
Basi mimi nikushukuru sana, na neno lako la mwisho ni lipi hasa kwa vijana wa Tanzania na Kenya kwa ujumla?
Neno langu la mwisho, ule moto ulioachwa na Kristu kwa wale wanafunzi 72, ule ulioneza Injili hadi likatufikia, liendelee kutambaa sote na sote tuendelee kumjua Mungu, tuwe vijana wa Kristu kwa bado kwa masomo zetu, kwa ujana wetu, ili Mungu Mwenyezi Mungu atukumbuke hata katika uzeeni wetu.
Basi mimi nikushukuru sana na niendelee kukaribisha tena Tanzania kwa makongamano mengine yajayo, kwa sababu tuna utaratibu wa kufanya kongamano la kitaifa kama hili kila mwaka, mara moja kwa mwaka, hasa mwezi wa 12.
Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki.
Thank you so much.